Tumewaita leo ndani ya ukumbi wetu wa Shabani Mloo kuja kuhabarisha mambo ambayo yanaendelea ndani ya chama chetu, lakini pia kwa yale ambayo yanajiri ndani ya siasa za nchi yetu kwa sasa hivi. Ndugu wananchi wa habari, leo tunaenda kulenga kwenye swala zima la mwendelezo wa hujuma zinazofanywa na Chadema dhidi ya chama cha wananchi CUF. Mara kadhaa tumekuwa tunaripoti kama viongozi wa CUF, nikiwepo mimi mwenyewe. Nimekuwa nimeripoti mara kwa mara matamko mbalimbali yanayotolewa na chama cha wenzetu, chama cha Chadema, kwa kushirikiana kwa kuingilia mgogoro ulio ndani ya CUF ambao umeanza mwaka jana, mwaka mwezi wa 8 mpaka hivi unaendelea mpaka hivi sasa hivi. Na mgogoro kwa kiasi kikubwa nilisema tangia mwanzo kwamba nyuma ya pazia ya mgogoro ulioko ndani ya CUF vipo vyama vingine ambavyo vinaingia kwa vinajinasibu kwa vinaingia kwa jina la Ukawa, lakini wako nyuma yetu wakiwa wanachochea mgogoro huu kwa lengo kwamba CUF ife ili wao washamiri. Na hii imekuwa imejidhihirisha wazi. Kuna matamko mengi mengi yamekuwa yanatolewa sana na viongozi wetu wenzetu wa Chadema, na kwa kushirikiana pia na Maalim Seif ambaye ndio kiini kikubwa cha mgogoro huu, na wengine ambao ni wasaliti wa chama, wamekuwa wanakaa vikao vya siri maeneo mbalimbali kutoa matamko mbalimbali kwa lengo la kuendelea kuchochea mgogoro huu, lakini kwa lengo la kwenda kuendelea kuhujumu chama cha wananchi CUF. Ndugu zetu waandishi wa habari, Chadema wamekuwa na vikao mbalimbali maeneo mbalimbali. Viongozi wao wakuu wengi walishatoa matamko mbalimbali, wakiwepo kuanzia mwenyekiti wa chama, katibu mkuu, wametoa matamko, wengine wametoa wa Ubungo, meya wa Ubungo amewahi kutoa, lakini pia hata wabunge wao wamekuwa wanatoa matamko mbalimbali, na hivi kudhihirisha sasa kwamba lengo lao tulikuwa tunasema tangia siku zote wamekuja wazi. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hata ukificha kitu, yani moto ukiwasha chini ya udongo, iko siku moshi utatoka tu. Kwa hiyo mwanzo walikuwa wanafanya kwa siri, lakini nikawa nasema mimi kama kiongozi wa CUF ambaye nimekuwepo CUF kwa muda mrefu, naijua chanzo na msingi wa mgogoro uliko ndani ya CUF. Nyuma ya mgogoro huu kuna vyama vingine ambavyo vinachochea, lakini Mungu ameamua kuwaweka wazi, ameamua kuwaweka uchi leo Chadema. Juzi tarehe 9 kwa kushiriki viongozi wa Chadema wa kanda wakiongozwa na Kubenea na viongozi wengine na Makongoro Mahanga wakiwa pamoja na wabunge wa CUF ambao wako upande wa kuhujumu chama, kuhakikisha kwamba chama cha CUF kwa upande wa bara kinakufa na kinateketea. Wamefanya kikao na kutoa matamko yanayoashiria kwamba lile lengo lao walilolipanga sasa wanakwenda kulitimiza. Lengo kubwa la Chadema ambalo nalisema wazi, wanahisi au wanafikiri kwamba wakiua CUF Chadema itashamiri. Lakini nataka tuwaambie Chadema hawatapona. Kufa kwa CUF na Chadema itakufa, kwa sababu nchi yoyote ambayo ina demokrasi inaheshimu vyama vingine. Nchi yoyote ambayo ina demokrasi, kila chama kina katiba yake. Pia tunawatahadharisha wa Chadema na pia tunawaambia Watanzania wote kwamba CUF ni chama sio taasisi wala sio kampuni ya mtu binafsi. CUF ni taasisi iliyosajiliwa kisheria. CUF ina katiba yake, CUF ina wimbo wake, CUF ina bendera yake, CUF ina uongozi wake, CUF ina viongozi wake kwa mujibu wa katiba na sheria yetu. Kwa hiyo hatutakubali wala hatuko tayari kuingiliwa na mtu mwingine yoyote wa nje. Na niliwahi kusema tangia mwanzo, kuna siku mimi press hapa nikasema yoyote anataka kuingia kwenye mgogoro wa CUF aje kwa lengo la kutafuta suluhu. Na kwa mtu yoyote mwenye akili nzuri, mwenye utashi na nia njema, atakuja kuwakalisha watu ambao wanagombana wawili kuweza kutafuta suluhu. Lakini ambaye anakoludi na upande mmoja, wamekuwa Chadema wamekuwa wanachangishana fedha mara kwa mara, wabunge wanachangishana laki laki, na bado wameahidiwa kila mmoja milioni 2 kuhakikisha kwamba CUF inateketea. Lakini sio hilo tu, kwa kikao walichokaa juzi tarehe 9 ambayo kilionyeshwa wamefanyia kwenye kanda yao, kanda ya Pwani, wakakubaliana kwamba wahakikishe kwamba wanachukua watu kutoka maeneo mbalimbali. Wamechukua vijana mabouncer kutoka Manzese, kutoka Magomeni, kutoka kanda mbalimbali kuweza kuwalipa fedha. Na bahati nzuri wale vijana waliokodiwa na Chadema wamekuja wametuambia tumelipwa fedha kadhaa kuja mahakamani kuja kufanya fujo. Kwa hiyo wameletwa mahakamani kwa nia ya kuja kuvamia kwenye kesi na kujeruhi wanachama wa CUF na viongozi wa CUF ambao tunatetea katiba ya wananchi CUF. Lakini hawatafanikiwa. Lakini pia sio hilo tu, wamepanga pia kuhakikisha kwamba wanadhuru viongozi wa CUF maeneo mbalimbali. Walipanga pia kuita, wamepanga pia kuhakikisha kushinikiza kwa viongozi kuwaweka maeneo mbalimbali kuweza kutoa matamko ambayo haina kichwa wala miguu. Walifanikisha kuweza kuita baadhi ya viongozi wachache waliowanunua pale Dodoma, wakiwa makatibu kama makatibu wanne, wakaita vyombo vya habari Bahati nzuri ndani ya wale makatibu wanne nilimweka katibu wangu na mimi kule, nilimlipia gharama kutoka alikokuwa akaingia pale. Wakarekodi kila kitu chopo kule ndani. Wameletewa andiko, wanaambia toeni tamko kwamba hatumtaki Profesa Lipumba. Wakati Profesa Lipumba ndio mwenyekiti halali wa chama hiki kwa katiba yetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, chama cha wananchi CUF tunasikitishwa na mambo yanayofanywa na chama cha Chadema. Tunawaambia Chadema na tunawapa karipio kali. Chadema ndani ya chama chao yako matatizo kulukuki. Hatujawahi kuingilia mgogoro wa Chadema popote. Wamekuwa na matatizo kibao. Na hata hivi tunapoongea madiwani huko wanahama kila kukicha. Wala hatuna shida nao. Tuna shida na chama chetu kwa sababu kila taasisi iko kisheria. Wamekuwa na mgogoro na katibu wao mkuu Dr. Slaa mpaka ameondoka. Hatukuwahi kuingilia kati. Wamekuwa na mgogoro na viongozi wao mbalimbali wanahama kila kona. Hatujawahi kuingilia kati. Nia yetu tunataka kwamba vyama vishamiri. Lakini kama ameamua kujitokeza front line kupambana na sisi, tunataka tuwaambie kwamba tuko tayari. Vita wameianza, tutaendeleza. Lakini kwa kuwa chama chetu cha wananchi CUF kiko kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, ndugu wanahabari, kwa sheria namba 5 ya uanzishaji wa vyama vya siasa na kanuni ya maudhui ya vyama vya siasa inayokataza chama kimoja kutumia nguvu ilizonazo kama vile fedha au serikali kwa lengo la kuhujumu vyama vingine. Tunaiomba serikali na vyombo vya dola vichukue hatua haraka kwa haya ambayo inaletwa na Chadema, kwa sababu Chadema inachotaka watu wahame kwenye agenda ya maendeleo, wahamie kwenye agenda ya kuvuruga na agenda ya kuleta machafuko nchini. Wanachokiandaa Chadema, wanataka kuleta vita, wanataka kuleta ugombanishi na kuleta watu waache kutulia, waingie kwenye vita ya mapambano ya wao kwa wao. Kwa hiyo sisi tumetoa taarifa kwenye vyombo vya dola, tumewaandikia barua, tumewaeleza, lakini pia tumewaita ndugu zetu waandishi wa habari, msaidie kujuza umma wa Tanzania kwamba ile siri iliyokuwa imefichwa na Chadema miaka yote tangia mwaka jana, tangia hata wakati UKAWA inaanzishwa, wakati tunaanzisha UKAWA kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunakuwa na nguvu kuwakomboa Tanzania, wenzetu walikuwa na agenda ya siri, wameshindwa kufanikiwa kuiteketeza CUF. Sasa wanakuja kwa mbinu kuhakikisha kwamba wanadhuru. Nataka narudia tena mara nyingine, Chadema hawatafanikiwa. Huyo Kubenea tunamsubiri hata sasa hivi aje hapa ofisini. Walinda chama, waraji wa chama, wanaojua katiba yao watapambana nao mpaka mwisho. Lakini tunaomba vyombo vya dola vichukue hatua. Kwa sababu gani? Kwa sababu nchi hii inaendeshwa kwa sheria. Hakuna mwenye mamlaka, hakuna sheria inayosema kwamba chama kimoja kidominate chama kingine. Kila chama kinaheshimika hata kidogo. Ndani ya nchi hii tuna vyama vidogo ambavyo vingine havijawahi kuwa na mbunge bungeni. Chama cha CUF ni chama ambacho kimewahi kuwa chama kikubwa cha upinzani ndani ya nchi hii. Lakini kwa kutumia CUF hii tuliweza kukuza Chadema. Leo wanajidai kwamba chama kikubwa kwa asilimia kubwa. Na Chadema ukitaka kuamini maneno naye yasema, tukiamua kwamba leo CUF support Chadema kwenye uchaguzi wowote, nataka nikuambie Chadema haitakuwa na nguvu ambazo inazo. Manispaa zitapotea zote, mamlaka zinazo zitapotea zote, na hata wabunge wanaojivunia leo bungeni kwamba ni wengi watapotea, kwa sababu 70% ya wabunge wa Chadema wamechangiwa kwa ushiriki wa CUF kwa pamoja kuweza kuwa na wabunge wengi bunge, lakini pia wameshirikiwa kwa chama cha CUF kiasi kikubwa kuweza kuwa na hata wabunge wa viti maalum wengi bungeni. Kwa hiyo ndugu zetu waandishi wa habari, hili tumeona kwamba ni tishio.
Global TV Online YouTube channel yako nambari 1 Tanzania imekuandalia zawadi kabambe kupitia kipindi chake cha kimichezo cha Sports House. Smartphone mbili zitatolewa kwa watazamaji live. Unachotakiwa kufanya ni kutazama Sports House Alhamisi kuanzia saa 10 kamili jioni, na wakati unaangalia tupia komenti yako kuhusiana na chochote unachokiona kwenye kipindi, bila kusahau kuandika namba yako kwenye komenti hiyo. Masharti ni rahisi sana, lazima uwe na umri kuanzia miaka 18 na uwe na makazi au ndugu nchini Tanzania. Unaweza kushiriki ukiwa popote duniani. Shindano litaanza saa 10 kamili jioni hadi saa 11:30 jioni, lakini mwisho wa kuandika komenti yako ni saa 11 kamili. Majina yote yatakayoandika comment yataingizwa kwenye draw na watachaguliwa washindi in random way papo hapo, kila mtazamaji akishuhudia. Unangoja nini? Subscribe sasa Global TV Online, kisha bonyeza alama ya kengele na usave notification ili upate ujumbe mfupi kila tunapokuwa hewani. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.